Tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 majira kama ya saa 6 za usiku lilichapishwa bandiko kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Humphrey Polepole, ambaye alichapisha bandiko ambalo lilikuwa linaelezea kwamba kuna hali ya sintofahamu nyumbani kwa dada yake. Na baada ya kuchapisha hilo bandiko, kulikuwa kuna comments nyingi sana, watu wengi wakielezea juu ya kile ambacho maybe kinaweza kikafanywa pale nyumbani kwa bwana Humphrey Polepole, sio anapoishi yeye, ila ni kwa dada yake, kwa mujibu wa maelezo ambayo aliyatoa bwana Humphrey Polepole. Kimsingi Humphrey Polepole aliandika maneno haya hiyo mida ya usiku, alisema: watu wameruka ukuta wa nyumbani kwa dada yangu Bahari Beach jijini Dar es Salaam, wamemwambia dada yangu wamefuata taarifa, ninakwenda kujiridhisha, sina tatizo kabisa, nilishamwambia Mungu wa mbinguni na anayejua nina yeye tu. Hii ilikuwa ni kauli ambayo ilitolewa na ndugu Humphrey Polepole, na hii ikiwa ni siku chache zimepita baada ya kutangaza kumwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anaomba kujiuzuru nafasi yake ya ubalozi wa kule Cuba pamoja na kiongozi wa pale Havana, ambapo pamoja na mambo mengine alisema pia anaomba kuachia nafasi zote za uongozi, huku akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini katika kipindi chote ambacho aliteuliwa kama balozi wa Tanzania pale nchini Cuba. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya bandiko ambalo limechapishwa na bwana Humphrey Polepole, ambaye kimsingi huyu ni moja kati ya watu ambao wamehudumu katika nafasi mbalimbali nchini Tanzania za uongozi. Amewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewahi kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, amewahi kuwa mkuu wa wilaya, amewahi kuwa mkurugenzi, ameshika nyadhifa mbalimbali, lakini wadhifa wake wa mwisho ambao alikuwa akiutumikia ndio huu ambao alitangaza kuresign, na barua hiyo aliiandika tarehe 13 Julai mwaka 2025. Sasa baadaye Humphrey Polepole aliona haitoshi kuishia tu kuchapisha hilo bandiko kwa njia ya maandishi, akachapisha video ambayo ilikuwa inaelezea kile ambacho kimetokea. Alichapisha video ambayo alikuwa anaelezea kwamba pale nyumbani kwake wale ambao wameenda walienda wakiwa na magari. Anasema wale sio ndugu zake, sio jamaa zake, na wala sio hawana urafiki naye, kwa sababu dada yake kwenye hilo eneo anapoishi anaishi mwenyewe. Kwa hiyo walienda watu wakiwa na wana cruiser, walienda wengine wakiwa wana Noah, na walimchukua dada yake wakamrudisha, na walikuwa wanazungumza kwamba wanahitaji kufanya upekuzi kwa maana ya kuchukua baadhi ya taarifa pale nyumbani kwa dada yake Humphrey Polepole. Na video hiyo alisindikiza na ujumbe wa maneno ufuatao, ambapo alisema taarifa za mpaka muda huu kuhusu watu waliovamia makazi ya dada yangu. Akasema kesho mkutano wa wanahabari uko pale pale tarehe 18 mwezi wa 7 2025. Remember that kwamba Humphrey Polepole alikuwa afanye mkutano na waandishi wa habari tarehe 17 ya mwezi wa 7 2025, lakini ilishindikana kutokana na tukio kubwa la kitaifa ambalo lilikuwa linafanya uzinduzi wa Dira ya Taifa 2025 2050 ambalo lilifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Humphrey Polepole alisema hataki kuinterfere mpango huo, akasema atazungumza na waandishi wa habari tarehe 18 sasa, ambayo ni leo tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Na kwenye chapisho hilo bwana Humphrey Polepole aliandika kwamba kesho mkutano, kwa maana sasa leo mkutano na wanahabari uko pale pale. Ni maneno haya ambayo yaliandikwa na bwana Humphrey Polepole. Kwa hiyo hii hapa ndio video ya Humphrey Polepole akati akizungumzia juu ya jambo hilo, na tunasubiri tuone nini ambacho kinatokea, lakini tumemsikia hapa amejiapiza, anasema kama watu waliowahi kufanya utekaji na pengine matukio kama hayo yamezoeleka, basi sasa wamevamia mtumbwi wa vibwengo. Amezungumza hivyo bwana Humphrey Polepole akisema amewahi kunyanyaswa babake mzazi na aliwahi kujiapiza kwamba itakuwa ndio last time kwa familia yao kunyanyaswa au kufanyiwa vitendo viovu kama ambavyo anazungumza hapa ndugu Humphrey Polepole.
Ndugu zangu, hivi sasa ni saa 8 na dakika 21. Kwenye Kwenye saa 5 usiku dada yetu, dada yangu mimi mkubwa, alimpigia simu mama yangu akamwambia kuna watu wameruka ukuta wameingia nyumbani kwake, anaishi huko Bahari Beach, na wakasogea mpaka kwenye nyumba wakamwambia wamefuata taarifa. Toka wakati huo saa 5 dada yangu simu yake haipokelewi. Tumejaribu kwenda pale nyumbani, watu wameona kuna magari, kuna Land Cruiser, kuna Noah ambazo zilikuwa maeneo ya nyumbani mpaka muda huo wa saa 5 na baadaye, na watu wengine ambao sio jamaa zangu, kwa sababu dada yangu anakaa peke yake, wanafungua geti la nyumbani kwa dada yangu, wanaingia ndani, wanatoka, baada ya muda tena wanarudi. Mimi nilitaka kusema mi sikai kwa dada yangu. Mi sikai kwa dada yangu. Mimi niko Tanzania, na kama kuna mtu ananitafuta mimi, namba zangu zinapatikana. Unaweza kunitafuta au ukaniuliza. Nimekuwa nikizungumza na baadhi ya watu kwa maana hii, na ikiwemo viongozi. Natoa rai, wale wamemchukua dada yangu inawezekana wamezoea kufanya hivi. This time mimi nilijiapiza kwa baba yangu Mzee Polepole, aliwahi kuonewa kama hivi, na nikasema kama kuna mtu anaonewa basi baba yangu atakuwa mtu wa mwisho. Nataka dada yangu arudishiwe simu yake, na yoyote yule ambaye amechukua nyumbani pale, hakuna tatizo. But mimi niko salama, niko Tanzania, ninamshukuru Mungu, niko vizuri sana, na Mungu akipenda ishafika kesho saa 5 kutakuwa kuna press conference. Natoa rai, watu wanapokuwa wanaruka nyumba ya mtu ni trespassing, ni kuingia kwenye nyumba ya mtu mwingine kinyume cha sheria bila kufuata utaratibu. Hii sio nchi ambayo wote tumeifanyia kazi kubwa. Hiyo sio. Na nilisema mojawapo ya sababu ninajifeel very uncomfortable kuendelea kufanya kazi kwa mtindo huu ni matendo kama haya. Matendo kama haya. Mimi ni mtu wa Mungu na hofu ya Mungu, sikubaliani na matendo kama haya. Kwa hiyo nyinyi shikilieni dada yangu, wala msiwe na wasiwasi. Kesho nitafanya press conference. Ndio. Mshikilieni dada yangu, ila sasa nitataka kujua. Okay. Kesho press conference itakuwa saa 5 kama kawaida, tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Nitakachozungumza kesho, tusilaumiane kusema mbona mbona, na sitaacha kusema, sitaacha kusema, sitaacha kusema. Tanzania hii walianzisha kina Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, sio nchi ya watu wahuni, hooligans, watu wasiofuata utaratibu, majambazi, majangili, watu wanachukua sheria mkononi. This one I cannot tolerate. Nimevumilia, nimevumilia sana. Sasa hii story ya leo mmenionyesha mimi mwenyewe vizuri zaidi. Sasa mimi tatizo langu ni hivi, chukueni ndugu zangu wote, haunibadilishi msimamo. Umenielewa? Chukua ndugu zangu wote, hamnibadilishi msimamo. Kesho press conference iko pale pale, na nafikiri watakao suffer the most ni wale wenye mamlaka, na mimi sijali kwa sababu ninasema ukweli mtupu unaolinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni mtu niliyekula kiapo, nimeapa mimi kwa marais watatu, Nianze na Mzee Kikwete, nikaja na Rais Magufuli, nikaja na Rais Mama Samia. Nafahamu nimekuwa kwenye serikali, nimekuwa kwenye chama, nimekuwa bungeni, na kwa miaka 3 na ushee nimekuwa kwenye utumishi wa nje kwa cheo cha juu kabisa kama balozi na mkuu wa kituo. Kesho nitasema, na kesho nitasema asilimia 25 tu itakayowatosha kuelewa ya kwamba tunayo shida kwenye nchi yetu na inataka mtu mmoja asimame, anyoshe kidole juu, aseme nadhani tunapaswa kuzungumza. Hii sio nchi tulipofika aliyoasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Asanteni, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kesho tarehe 18 mwezi wa 7 2025 saa 5 asubuhi. Mapema kesho nitaleta credentials za kufuatilia matangazo moja kwa moja, na waandishi wa habari wataweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja na kuuliza maswali yote. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.